Turudi kwenye mahojiano yetu, mheshimiwa.
Asante.
Katika miaka iliyopita tumekuwa kuona kwamba bunge la Senate na lile bunge la kitaifa linaoneshana ubabe. Walikuwa wanawaita nyinyi mlipokuwa kule Senate ati ni bunge la wazee, lakini mlikuwa more mature than them. Sijui hadi kufikia sasa mmeresolve hiyo kwamba which is which.
Unajua bunge la seneti na bunge ya kitaifa siko clearly defined katika katiba. Bunge la kitaifa linafanya nini? Bunge la seneti linafanya nini? Lakini katika katiba yetu, na wakati tulikuwa tunaunda katiba, sisi ndio tuliunda hii katiba ya 2010. Tulijua ya kwamba tunaweza kuwa na mivurutano kama hizo, haziwezi kukosa katika mabunge ya dunia. Tukaweka kipengee namba 110 ambacho kinasema kabla bill yoyote haijapelekwa katika nyumba ya bunge, ikiwa Senate ama ikiwa bunge la kitaifa, lazima maspika wote wawili waketi wakubaliane ya kwamba hii bill haihusu ama inahusu magatuzi, ndiyo iweze kujulikana inaenda katika nyumba namna gani. Hiyo ndiyo imekuwa point of contention sana, na katika bunge zilizopita maspika wetu Muturi na Ekwe, Muturi na Lusaka hawakuzingatia sana what Article 110(3) says. Na mimi nimeambia maofisa wetu katika bunge la kitaifa, nimeongea na Bwana Kingi kama spika mwenzangu na clerks wa bunge ya kwamba kabla any bill iko introduced katika nyumba ninayoongoza, lazima iwe na signature ya concurrence ya speaker wa Senate. Kabla bill yoyote haijaenda katika Senate, kama inaanzia huko, lazima ibebe sahihi yangu ya concurrence. Hiyo itapunguza mvurutano ambao umekuweko. Kulikuwa na bills ambazo zinahusu makaunti lakini zinapitia kwa National Assembly, zikikwisha zinaenda straight for assent. That is a violation of the constitution. Na unakumbuka seneti ilienda katika mahakama kuu na mahakama ikasema bill ambazo sheria ambazo zilikuwa zimepitishwa karibu 23 zilikuwa kinyume cha katiba, na kinyume hicho kilitokana na kutozingatia na article 110(3). Hiyo inaendelea kurekebishwa katika uongozi wetu ulioko sasa. Hiyo mivurutano itapunguka, ushirikiano utakuweko. Tutakuwa na mambo ya kufanya kazi pamoja because what are we working for? The people of Kenya. Whether a bill goes through the Senate or a bill goes through the National Assembly, ikitoka inaitwa the law of Kenya. Nobody calls it the law of the Senate or the law of the National Assembly. Inakuwa an act of parliament that becomes the law of Kenya. Utaona hiyo mivurutano tena.
Kweli.
Mimi ndiyo mwenyekiti wa Parliamentary Service Commission, inasimamia maswala ya kuendesha mabunge yote mawili in terms of budgeting, in terms of administration na mambo fulani fulani. Hakuna wakati nitajiona kwamba in any of my actions naifinya Senate. Hapana, hiyo ni nyumba imewekwa kikatiba, ina kazi yake. National Assembly imewekwa kikatiba, ina kazi yake. Na where tunaona kwamba tunakwaruzana kidogo, avenue ya kukaa na kuongea Iko.
Ipo.
Sisi zote tunafanyia Wakenya kazi.